Ukiangalia watu wengi hawana patience ama hawana subira ama hawana imani ama hawana tolerance. Saa hizi nikitembea hapo tu kidogo na nikanyage mtu, mtu anaweza nizaba kofi. Kuna kisa kimoja, nilikuwa kwa gari na mwanadada mmoja, tulikuwa tumekaa na yeye kwa gari na alikuwa mnene tu. Hiyo ni madhara ya kukula vibaya, mnene kabisa. Nikamvumilia kwa kiti kwa sababu alikuwa ananifinya. Nilikuwa nimekaa katikati, amekaa kwa dirisha. Amekula vibaya, amenenepa vibaya. Amekaa kwa kiti lakini amekalia pia kiti changu nusu, kwa sababu hata mkiniona mwili wangu sijazi kiti changu. Nikamvumilia mpaka mwisho wa safari. Wakati wa kushuka, kwa sababu ya unene wake akashindwa kutoka. Katika ile harakati ya kujitoa ili apite, ni kama gari ilikuwa inataka kuenda. Hilo jambo likamkasirisha sana. Baadaye nilipotoka akapita, akanigonga ngumi kwa kichwa. Kwa nini aligonga ngumi kwa kichwa? Kwa sababu hana subira. Kitu kidogo tu kinamprovoke. Na simlaumu, ni kwa sababu ya lishe yake. Lakini kama Mkristo, kitu unachokula ina determine your character. Na ndio maana tunasisitiza mambo na afya. Bila kupoteza muda, nachukua nafasi hii mahali ulipo tupate sala, alafu tuwe wa kuendelea na tuombe. Tunakushukuru Mungu na Baba wetu wa juu mbinguni. Ni wakati mwingine tumekuja katika nafasi hii ambayo tumeipata hapa Discovery. Tunasema kwamba Baba ni asante kwa kutupa nafasi hii na hata neema ya kutumika katika shamba lako. Wengi wanapotea, lakini Baba umetuita kwamba tuhubiri neno lako ili watakaosikia na waongoke na baadaye waokolewe kutokana na mauti ambayo yanakuja. Hata tunapoingia katika kipindi cha afya, tuomba utupe mtiririko wa mawazo, na hata Baba utufundishe kwako, ili Baba tunapofundisha watu waelewe na wauhishwe mioyoni mwao. Tunaomba kwamba ushike usukani kuanzia sasa hadi tutakapomaliza. Walimu wote watakaosimama hapa na kutoa maneno yako, tuombe wabariki na wafanikishe katika kazi hii kwa ajili ya utukufu wako. Tunasema ni asante, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amina.
Asante mwalimu. Nachukua nafasi hii kukukaribisha. Najua kwamba ulikuwa pia wewe unafanya kazi hii hii tu maeneo ya kule Naivasha. Tunakukaribisha na tunaendelea. Fungua kitabu cha waraka wa tatu wa Yohana. Waraka wa tatu wa Yohana. Twende watatu.
Waraka wa tatu wa Yohana 3 mstari wa ngapi?
Ndio. Anza 2.
1:3, 1:2 nasema hivi: Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote
Ndio. Mpenzi, ufanikiwe katika mambo yote, uwe na afya yako.
na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Kumbe vile roho yako inafanikiwa, pia afya yako unafaa uitunze na ufanikiwe. Mwalimu, tuipatie nguvu.
Naam.
Wathesalonike wa kwanza 5:23.
Wathesalonike wa kwanza
3:23.
Inasema hivi, 3:23 inasema hivi, Wathesalonike wa kwanza
Ndiyo inasema nini mwalimu? 5.
3:23 inasema hivi, inasema Mungu wa amani mwenyewe
Ndiyo. Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa
awatakasa kabisa, nanyi nafsini zenu na roho zenu na miili yenu
kwa nafsi zenu na roho zenu na miili yenu. Vitu ngapi vimetajwa hapo?
viwili,
Unatakasa nini ya kwanza?
nafsi na roho
Nafsi, roho na nini?
na miili yenu.
Na mwili, yani afya. Hapo hakuna kitu ambacho kimetengwa. Unapata hivyo vitu vyote vitatu vimeshikanishwa. Na kama unataka kukamilika ukuwe Mkristo kamili, ni lazima uzingatie hivyo vitu vitatu: afya ya nafsi, yani ya character, ya kiroho, ya spiritual life, na ya kimwili, yani afya yako. Hivyo basi watu wanaosema wamekombolewa na bado miili yao ni migonjwa, karakta zao ama tabia zao, mienendo yao haijajengeka katika Ukristo. Mtu anaweza kuzaba kofi na baada asema ameokoka. Hiyo inamaanisha ni uongo. Afya